Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imewasimamisha kazi maafisa 13 wakaguzi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JK Nyerere kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya rushwa kwa wageni katika uwanja huo. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, waziri wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe amewataka maafisa hao kuondoka uwanjani hapo, ambapo amewataja wizara wanazotoka kuwa ni kilimo, afya na mifugo. Dr. Mwakyembe katika kudhibiti suala hilo kutojirudia tena, ameutaka uongozi wa uwanja huo kuhakikisha kuwa kila afisa anavaa sare pamoja na uwepo wa ufuatiliaji wa kina wa nyendo zao.
Baada ya kupitia ushahidi wote wa picha zile za kamera za siri na ushahidi mwingine wa maandishi, nimeamua kuwaondoa kutoka kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere watumishi 6 wa Wizara ya Kilimo, watumishi 5 wa Wizara ya Afya na 2 kutoka Mifugo na Uvuvi, na kuwarejesha kwenye wizara zao, lakini kwenda kuchukuliwa hatua stahili za kinidhamu kutokana na kuendesha utovu wa nidhamu wa hali ya juu wakiwa kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere. Napeleka kule na ushahidi.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imekuwa ikichukua hatua mbalimbali katika kudhibiti matumizi makubwa ya serikali, ikiwemo kupunguza 5% katika fungu la matumizi mengineo kwenye wizara mbalimbali na taasisi zake. Akiongea leo katika mahojiano kwenye kipindi cha EA Breakfast ya East Africa Radio, naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ametupia lawama wataalamu wa wizara mbalimbali kwa kuandaa bajeti za kifahari kana kwamba hawafahamu hali ya maisha ya wananchi wa Tanzania.
Nilipofika Wizara ya Fedha nikawaambia wataalamu, nikamwambia ndugu zangu wataalamu, inawezekana mnatembelea mijini sana tu, hamjajua hali halisi ya watu wetu. Niliwaambia naona mnafikiria kitajiri sana. Ndio maana mmetengeneza bajeti ya kitajiri sana ambayo ina mambo ya luxury mengi mengi sana. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa muda ulikuwa mdogo na wataalamu siongelee wa Wizara ya Fedha, yani kila wizara, kwa sababu hizi bajeti zinatengenezwa kuanzia kwa wahusika, zinakuja baadaye ndo zinakuja kuwa assembled, inapatikana bajeti kuu, lakini wizara kwa wizara zinahusika na kutengeneza hizo bajeti. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Fedha tulilofanya kwanza ilikuwa tu ni kukata across, kukata kwa kila wizara kwa 5%. Na actually tulipambana sana na kamati. Mimi niliwaambia tukate 10%.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania imetakiwa kuanzisha mitaala ya kujifunza lugha ya Kijerumani katika shule za sekondari ili kuwawezesha wanafunzi kupata fursa mbalimbali zitokanazo na kufahamu lugha hiyo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati kituo cha utamaduni wa Kijerumani cha Goethe ikifanya hafla fupi ya kuwatangaza na kuwapeleka wanafunzi wanne wa sekondari za Zanaki na Chang'ombe kwenda nchini Ujerumani kufahamu fursa zitokanazo na kujifunza lugha ya Kijerumani.
I welcome Mwajuma Ramadana Muya and Beatrice George Kisima from Zanaki Secondary School, and Joseph David Gumbo and Desideria Deogratias Kadadi from Chang'ombe Secondary School. They will say goodbye to their families this coming Sunday, July 6, 2014, to board a plane to Germany and to go to Goslar.
Kama Goethe Institute tunatoa misaada mingi katika shule hizo kwa huo ushirikiano tulionao. Tunawasaidia katika kuwa na darasa zuri la kuweza kufundisha lugha ya Kijerumani, katika kuwa na vifaa vya kisasa kama television, kompyuta, vyote hivyo ili kuwasaidia wanafunzi wafurahie kujifunza lugha.
Hafla hiyo imehudhuriwa na wazazi wa wanafunzi hao pamoja na walimu wa masomo ya lugha za kigeni katika shule zao ambao wameeleza kufurahia fursa walioipata wanafunzi hao.
Wazazi wasio wanaangalia upande mmoja masomo aina moja tu, wao wanaangalia na masomo mengine ambayo yanatakiwa yasomwe katika hii dunia, wasio wanaangalia tu Kiingereza. Kwa hiyo kutokana na fursa walioipata sasa hivi imemwezesha kupata scholarship ya kwenda Ujerumani akiwa ni kijana mdogo.
Wanafunzi wanaposoma hii lugha sio kwamba tu wanasoma ili waifahamu. Wana nafasi kwamba wakitoka hapa baadaye wanaweza kwenda kuapply vyuo vya Ujerumani, na katika vyuo vya Ujerumani, vyuo vikuu, ni ada ni nafuu mno Kulinganisha na vyuo vingine vya vyuo vikuu ulimwenguni. Kwa hiyo kuna fursa ya kutosha kwa wao wakifanya masomo yao mazuri vizuri hapa Tanzania, baadaye wanakuwa na chance ya kwenda kusoma nchi za nje kwa unafuu zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.